Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na sintofahamu kubwa. Hii ni kutokana na baadhi ya maneno ambayo yaliongewa na msanii Diamond, Marioo Ommy Dimpoz pamoja na Jux kutowafurahisha Watanzania wengi. Kila mtu ametoa maoni yake, kila mtu ametoa mtazamo wake kuhusiana na watu hawa kuzungumza maneno hayo ambayo kimsingi watu wengi hawajayapenda na hawajawapendeza Watanzania wengi. Sasa hii leo Mwakinyo Champions One Time ameamua na yeye kutoa mtazamo wake kuhusiana na swala hili. Kaliandika kimafumbo kidogo. Nitakwenda kukusomea kile ambacho Mwakinyo amekiandika katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Lakini wewe cha kufanya mtazamaji wa Bongo Super Media ni kubonyeza tu alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kwanza kabisa, Mwakinyo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika hivi, na nukuu: wakati mwingine ni maneno madogo yanayoweza kusemwa na mtu mkubwa yakasababisha madhara makubwa katika jamii, kwa sababu kila tendo au neno dogo linaweza kuanzisha jambo usilolitarajia. Tujifunze kuheshimu hisia za watu wetu, wamezingua sana. Mwisho wa kunukuu. Iko ndio kitu ambacho Mwakinyo kakiandika hapo katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwamba hayo maneno ambayo ameyazungumza ni maneno mabaya, lakini pia ni kwamba watu wajifunze kuheshimu hisia za watu. Mtu anaongea kwa niaba yake yeye kama yeye, hakuongelei wewe ambaye umefanikiwa. Anajiongelea yeye pamoja na baadhi ya watu ambao kile kitu kinawahusu katika mlengo huo. Ndiyo maana watu wameongea. Sasa Mwakinyo hapa amesema kwamba wamezingua sana, kwa maana yake ile tupsi nzima, wakina Diamond, Jux, Marioo, Ommy Dimpoz wamezingua kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Kwa hivyo unaweza ukawa ni mkubwa lakini ukazungumza neno ambalo litaleta taharuki na mwisho wa siku watu wakakuchukulia tu kama ni mtu ambaye hujitambui ama ni mtu ambaye umesema kitu kwa mihemko. Mwakinyo akatoa mtazamo wake hapo, issue ni kwamba wamezingua sana. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.